Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki mnamo Alhamisi amefungua rasmi awamu ya pili ya shughuli ya upasuaji wa maiti zilizofukuliwa kutoka kwa msitu wa Shakahola. Profesa Kindiki amesema shughuli ya upasuaji inafanyika katika mochari ya hospitali kuu ya Malindi na inaongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor. Jumla ya miili 129 itafanyiwa upasuaji kubaini kilichosababisha vifo vya watu hao wanaoaminika walikuwa wafuasi wa mhubiri wa imani potovu Paul Mackenzie na kanisa la Good News International. Kwenye awamu ya kwanza ni miili 112 iliyofanyiwa upasuaji. Hii inamaanisha kufikia Alhamisi idadi ya watu waliothibitishwa kufariki ni 241.
We will not leave any of our people in that forest, dead or alive. As I said again, I want to confirm on behalf of the government of Kenya that the government will not hide any information concerning anything about this horrible crime.
Ingawa hivyo, Waziri Kindiki amesema kikosi cha uokozi kilipata mifupa mikavu ya watu watano iliyopatikana baada ya kusitishwa kwa ufukuaji zaidi ya makaburi ndani ya chaka hilo. Kufikia sasa watu waliookolewa ni 91. Maafisa na wataalamu wamekusanya sampuli za DNA kutoka kwa familia 93. Familia 19 zimeunganishwa na wapendwa wao. Jumla ya watu 34 wamekamatwa kufikia sasa. Shughuli za ufukuzi itarejelewa baada ya kukamilika kwa awamu ya pili ya upasuaji.
To make sure that we are able to free this hospital mortuary because it is of limited capacity and there are other deaths occurring through normal attrition, and therefore would like to free the facility, transfer the bodies to a temporary morgue which has been provided so that again other bodies could be retrieved.
Na wakati huo huo, waziri amesema kuna thibitisho kuonyesha kwamba kuna makaburi zaidi ndani ya msitu wa Shakahola. Amefichua kwamba baadhi ya wafuasi wa imani hiyo ambao wangali hai wanajaribu kukwepa kwenye shamba hilo linalodaiwa kuwa la mhubiri Paul Mackenzie na kwamba serikali imefanikiwa kuokoa baadhi yao. Lakini wengine wamefika maeneo ya Galana Kulalu katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki. Kindiki ameahidi kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma itafanya kila liwezalo kuhakikisha waliotekeleza unyama huo wanafunguliwa mashtaka.
I want to assure you that the security agencies will provide watertight cases on all the suspects we take to court to charge them not with frivolous or third, fourth, fifth level types of offenses, because there are many offenses in between. But we want to first and foremost distill the most egregious of these offenses and deal with them.
Page 25 or 60? 50. 25.